Baada ya tetesi kubwa sana kwa mchezaji Joseph Guede aliyetokea kwenye klabu ya FAR Rabat ya Morocco kuweza kuonekana katika mkataba wake ulikuwa ni mkataba wa miezi 6 tu, ambapo kocha Miguel Gamondi ameonekana kuweza kuselect baadhi ya wachezaji ambao wataweza kuondoka kwenye klabu hiyo akiwemo Kennedy Musonda, lakini pia na mchezaji kama Joseph Guede, huku wachezaji kama Prince Dube, Clatous Chota Chama, lakini kumekuwa pia na tetesi kubwa sana kwa Jonathan Sowah ambaye pia alisha kukipiga katika klabu ya Medeama, lakini baada ya hapo akaenda akachezea katika klabu nyingine ambayo ilikuwa ni Al Nassr ya Saudi Arabia. Sasa kwa asilimia kubwa mpaka muda huu tetesi ambazo zinamuhusu kurejea kwenye klabu ya wananchi ambapo ni klabu ya wana Yanga. Hapa Jonathan Sowah ambaye pia alionekana kuwa ni moja ya mchezaji ambaye analijua goli, lakini pia ameonekana kuwa ni mchezaji machachari katika klabu ya Medeama kipindi ambapo palikuwa na changamoto ya kuweza kutafutwa wachezaji, lakini pia na nafasi pekee sana kwa wale ambao watakaweza kwenda katika transformation list ya kipindi cha usajili, na katika kipindi ambacho kulikuwa na changamoto yani kutoka kwenye hatua za makundi mpaka kuelekea kwenye robo fainali, lakini kwa klabu ya Medeama mchezaji ambaye alionekana kuwa ni mchezaji bora alikuwa ni Jonathan Sowah. Hivyo kwa Sowah lakini pia na Mwamba wa Lusaka, huku wakiweza kuunganika na Prince Dube, yani hapatoshi. Kama ni kazi basi Simba wanayo, na inabidi majirani waweze kuangalia kwa upande wa jicho la tatu kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanatafuta baadhi ya wachezaji ambao watakuwa ni sehemu ya kuweza kufanya marekebisho katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always ni kwamba hii ni Hatuboi Media, fahari ya online media. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushow love, kuzidi kusubscribe.